Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, karibu tuzungumze na shabiki wa Yanga hapa, tunaenda kumsikiliza leo ikiwa ni siku yao wana Yanga. Yanga Media Day. Anatamani kumsikiliza nani? Ana lipi ambalo ataniambia hapa, lakini Yanga wana mengi makubwa ambao wanaendeleza hapa, lakini PMTV tupo na PMBet. Nenda sasa ukajiunga kupitia tovuti yao www.pmbet.co.tz. Karibu tumsikilize mzee wangu. Habari yako mzee?
Namshukuru Mungu, vipi?
Kwema.
Amani kabisa. Na amani.
Naona ni mwenyeji wa huku mitaa ya Jangwani yote unaikata.
Ya, ndio mwenyewe dadangu.
Wewe unafahamika kama nani huko?
Mimi naitwa Mr. Amani Saidi Shekinyasi, ni mwenyeji wa Tanga.
Mr. Amani.
Amani Saidi Shekinyasi.
Watu wa Tanga.
Correct. Tanga kunani?
Kuna.
Waja leo rudi leo hiyo.
Ila wewe ni mwananchi.
Ya kabisa. Leo kabisa.
Nataka mna timu yenu lakini.
Unajua kuna kitu kimoja. Mkubwa siku zote ni mmoja tu. Hakuna wakubwa wawili.
Mkubwa ni mmoja.
Ni mmoja tu, hakuna wakubwa wawili.
Na mkubwa wewe ni nani?
Ni Yanga pekee tu.
Peke yake. Basi.
Ya, ndio maana naitwa mwananchi. Hakuna wananchi wawili. Mwananchi ni mmoja tu ya.
Sawa, tunaona namna gani ambavyo timu yako ya Yanga imeshaanza. Mna mchezo mmoja wa ligi kuu, lakini mna michuano ya kimataifa. Kesho kutwa mmeenda kukutana na CBE. Pengine labda tuzungumzie namna ambavyo mmeanza. Inaleta tafsiri gani zaidi katika kuwapa matumaini ya kufikia malengo yenu ambayo mnayatarajia msimu huu?
Ya, matumaini ni umoja tu. Siri kubwa ni umoja. Ukishakuwa kitu kimoja basi hakuna kinachoyumba. Hata Mungu mwenyewe anasema mkiwa pamoja basi na mimi nitakuwa kati yenu. Kwa hiyo ndio siri kubwa. Ya, hiyo ndio siri kubwa.
Mpaka sasa inatosha kusema kikosi mnacho na kinawapa uhakika wa kufikia yale malengo ambayo mnayatamani.
Yaani hii dadangu hata kipofu hataji kuona. Kikosi ni kipana sana. Yaani kipofu mwenyewe au kiziwi hahitajiki hata kuambiwa, yeye mwenyewe anaona kwamba kikosi ni kipana ya.
Mchezaji gani ambaye mpaka sasa amekudhihirishia kile ambacho ulitegemea kukiona kwake katika kikosi chako cha Young Africans?
Mchezaji wangu ni Pacome.
Pacome.
Nenda rudi ni Pacome tu ya. Mzee Mamvi, tunamuita Mamvi.
Mzee wa Mamvi.
Mamvi Pacome Zouzoua.
Na uliweka upacome ule?
Ya, mimi si kama nimetoka kuondoa ndevu lakini mimi ni Pacome namba 2. Nikiwa na mvi hapo wanaita Pacome.
Ni kitu gani ambacho pengine ukikutana na Pacome sasa unatamani kumwambia au unatamani asikie ili wewe ndo uridhike sasa?
Ya, hata leo nilikuwa naye, nimwambia zidi kuhamasika.
Ulikuwa naye?
Nilikuwa naye leo ya.
Hapa hapa?
Ya, wakati nakuwa na Zanzibar, namwambia kwamba wazidi kuonesha ubora. Wananchi wameshamkubali. Unajua kikubwa ukishakubalika tu lazima usiwaangushe na kukubali. Na jamaa hilo anadhihirisha kusema kweli. Na yule sio mfanyabiashara, yule ni mcheza soka.
Yule ni mcheza soka.
Hao wengine wote ni wafanyabiashara, lakini yeye ni mcheza soka.
Kuna wachezaji wengine mnasema bwana kama vile hawawapi vile vitu ambavyo mnatarajia mechi hii wakiwa ofa kizuri, mechi ijayo basi hawawapi wanashuka kiwango.
Ni muda. Kila kitu ni muda yani. Tuwape muda watuoneshe uwezo wao. Kila kitu ni muda ya.
Ni kweli Prince Mpumelelo Dube mna mashaka naye?
Hapana. Hapana, ndio striker wetu tunamtegemea kwa sasa hivi.
Hamna mashaka naye?
Tuna striker kila saa tabasamu. Kazi yake nzuri. Ndio kuna striker kila saa tabasamu, ujue kazi yake nzuri. Au ushamuona Kinuna Dube?
We.
Ushamuona Kinuna?
Anaocheka siku zote na mambo mazuri.
Anacheka tu yeye, hana kununa. Yeye ni furaha tu ya. Ya, correct.
Kuna wanaocheka lakini hawafanyi vizuri.
Hapana, si Dube. Huyu ni Dube. Wewe usiona Prince mfalme. Yaani Prince ni mfalme inatosha tayari.
Mmeama uwanja, mmeelekea kule visiwani Zanzibar na mchezo wao kwanza dhidi ya CBE mmeenda kucheza pale. 5G mtausindika pale mnara.
Ile ni siri tumeweka sisi kwamba tukachezee pale kwa sababu ule ni mwito. Hatukumuruka tu kwamba kwenda kule. Ule ni wito kwamba jamani, ile kuitwa wananchi isitoshe kuitwa wananchi. Lazima kote kote ushughulike napo. Lakini ule ni wito.
Kwa hiyo hamna mashaka na visiwani Zanzibar.
Tumeheshimu wito. Hatuna mashaka, hatuna mashaka dadangu.
CBE unamtabiriaje sasa leo tuzungumze hapa kabla siku haijafika?
Atajuta kuja.
Wewe.
Atajuta kuja dangu. Nakupa siri. Na hapana, utanitafuta.
Aliwatoa jasho Ethiopia.
Atajuta kuja. Atajuta kuja.
Atajuta kuijua Yanga
Atajuta kuja, sio kuijua kuja.
Tanzania.
Kwani nimekuja dangu. Na kama ni uongo mtafute baada ya mchezo.
Tutaongea vizuri.
Ya, tutazungumza vizuri. Yaani atajuta kuja.
Sawa.
Zile zokosokoso kule basi hapa zinajirudia zile. Atajuta, atajuta dangu.
Wewe. Za Dube zilikuwa tatu.
Atajuta kuja. Yaani kuna goli kama sio 7 ni 8. Correct kile ninachokwambia.
7 8.
Hakuna ramli hapo.
Sawa.
Hakuna ramli hapo. Ni 7 au 8. Zipo dangu ya.
Sawa, sawa. Shukrani sana.
Asante sana. Shukrani.